Mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Kwanza, asante sana kwa kuangalia TVE wiki hii. Karibu, kila chakula kinaenda na kitoweo, na mboga ya majani ni sehemu ya chakula chako mezani ambacho hutakiwi kukikosa katika familia yako. Sasa wiki hii tutakwenda kuangalia, hapa nimeshika fungu la spinach nikiwa katika soko hili. Mazao haya yanatoka shambani, lakini kwa bahati nzuri sana jiji la Dar es Salaam, pamoja na kwamba linaonekana kama ni sehemu ya starehe, wako watu wananufaika kutokana na kilimo. Tutakwenda kukutana na mkulima wa mazao haya ya mboga mboga ambaye huandaa mboga mboga zake na hatimaye zinafika sokoni kama hivi na hatimaye kumfikia mlaji. Mimi ni Scholastica Mazula. Ungana nami katika safari hii tuweze kuona ni kwa namna gani watu wananufaika na fursa hii ya kilimo cha mboga mboga. Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Kwanza ili upate elimu, fursa, mbinu na maarifa tofauti tofauti ambayo yatakufanya ujikwamue kiuchumi kupitia kilimo. Mboga ni jina linalotumika kwa aina nyingi za mimea itumiwayo kama chakula au kwa kutowelea chakula kingine. Mboga ni moja ya vyakula muhimu kwa afya ya binadamu na zina wingi wa vitamini A, madini ya calcium na chuma pamoja na viini vingine ambavyo ni muhimu sana katika ujenzi na uhifadhi wa miili yetu. Ingawa kilimo cha mboga kinaendeshwa kwa muda mrefu hapa nchini, lakini mtazamaji, bado hakijafikia kiwango cha kutoa mazao mengi na bora. Hii ni kwa sababu wakulima wengi bado hawajafahamu mbinu bora za kilimo hiki kama vile kuweka bustani karibu na maji ya kudumu, kuhakikisha udongo una rutuba ya kutosha, kutumia mbegu bora, mbolea za asili na ya viwandani, kuzuia wadudu, magonjwa na kubadilisha mazao. Ni muhimu sana kuzingatia kanuni za kilimo bora cha mboga ili kuweza kupata mavuno bora na mengi yenye tija. Wiki hii mtazamaji, tutajikita katika kilimo cha bustani, mathalani mboga mboga, na tupo jijini Dar es Salaam eneo la Bunju B, ambako tunaamini kwamba watu wengi wanadhani kwamba maeneo ya mijini hasa jiji la Dar es Salaam kilimo hakiwezi kufanyika, lakini leo kwa mara nyingine tena kipindi cha Kilimo Kwanza kinakuletea shughuli za kilimo ambazo zinafanywa na wakazi wa jiji hili, ambapo wanajipatia fedha ambazo zinaendesha maisha yao ya kila siku. Na kama ambavyo nimekueleza awali, mboga za majani ni afya na tunashauriwa kuzitumia. Sasa leo makala yetu ya Kilimo Kwanza inakutana na Bwana Joshua Makanga. Yeye ni mkulima wa bustani ya mboga mboga, na hapa anaeleza kitu gani kilimsukuma kuanzisha shughuli hii na soko la mazao yake likoje.
Mazao ambayo nashughulika nayo hapa kwa upande wa mboga, nashughulika na kilimo cha matembele, mchicha, figiri, mchicha bwasi wanaita. Tuna aina mbalimbali za mchicha. Kuna mchicha bwasi ambao wanaita nguruma kwa jina la kitaalamu, lakini tuna mchicha unaitwa mchicha bangi au wanaita madirawani kwa jina la kitaalamu, alafu kuna mchicha lishe, lakini pia tunalima mchicha mwingine unaita ni mchicha nafaka. Huo tunautumiaga kwa ajili ya kusaga unga ili kuweza kutumia kama lishe kwa watu mbalimbali. Lakini pia nalima mboga zingine kama mnafu, tunalima na mboga zingine kama Chinese na loshu, hali maarufu wanaita mchicha, wanaita mboga gani? Wanaita figiri. Lakini pia kwa upande wa mboga zingine tunalima nyanya chungu, tunalima mabiringanya, tunalima bamia, lakini pia tamatango tunalima kama matunda. Na kilichonipa msukumo wa kuweza kufanya shughuli hizi ni harakati za kiutafutaji tu. Kwa hiyo nikajikuta automatically nimeshabobea kwenye shughuli za kilimo na nimekifanya kama moja ya kazi muhimu sana ili kuweza kujikwamua na maisha. Soko si baya na wala sio zuri, inategemeana na msimu ambao umelima zao gani. Ikitokea pengine umelima umebahatisha msimu ambao ni mzuri, na maanisha kwamba unaweza ukalima alafu wakulima wakawa ni wachache lakini walaji wakawa ni wengi, unaweza ukamiti soko ambalo ni zuri. Lakini ikitokea kama mmegongana, maana soko lazima litashuka kwa sababu wazalishaji wanakuwa ni wengi kuliko walaji. Na soko kubwa ambalo liko hapa ni watu wa mitaani. Yaani napovuna hapa napeleka moja kwa moja kwa walaji. Ninao vijana ambao wanapeleka katika nyumba moja kwa moja. Lakini pia aina nyingine ya wateja ambao wanapata hapa ni wale ambao wanalangua alafu wanapeleka katika masoko ili nao kuweza kupata riziki. Na wengine ni wale ambao wanalangua hapa wanapeleka katika magenge yao ili nao kuweza kupata chochote kile. Kwa na supply mimi mwenyewe nao vijana wawili ambao wanafanya hiyo kazi. Lakini wapo wanakuja kulangua kupeleka masokoni, na hapo ambao wanakuja kulangua kupeleka kwenye ofisi zao, maana yake magenge ambao wanakutana wanauza ili kuweza kujipatia riziki nao.
Mtazamaji, ili kufanikisha shughuli za kilimo mfano katika maeneo ya mjini, ni muhimu sana kushirikiana na wadau mbalimbali, lakini pia katika mafanikio yoyote hapakosekani changamoto. Mwenyeji wetu katika kipindi cha Kilimo Kwanza kwa siku ya leo, Bwana Joshua Makanga, anaeleza kuhusu wadau anaoshirikiana nao, changamoto anazokutana nazo, lakini pia mbinu mbalimbali ambazo anazitumia katika kukabiliana na changamoto hizo.
Kitu chochote naweza kusema kwamba nafanya hii kazi lakini sina experience sana, ni uzoefu tu kwa sababu nimefanya kwa muda mrefu. Lakini kitu ambacho kimenisaidia zaidi ni uhudhuriaji wa semina mbalimbali za kilimo ambazo zinatolewa na wataalamu wa kilimo. Kuna kituo kimoja cha Malolo ambacho wao wanatuita sana sisi ambao ni wakulima ili kuweza kushirikiana nao ama kutufundisha namna ya kuweza kuhudumia mazao, uchaguzi wa mbegu, utumiaji wa viuatilifu mbalimbali katika mazao, uzuri, namna ya kutumia kwa ufasaha zaidi na madhara yake endapo utakuwa umetumia ndivyo sivyo. Changamoto zipo. Moja changamoto kubwa ni masoko. Unaweza ukajitahidi ukaweka gharama na ukaamua kugharamia zao na ukalihudumia mpaka mwisho na likatoka vizuri tu, lakini mwisho wa siku soko lake likawa sio zuri, ukawa umeumia. Lakini changamoto nyingine unakuta ni mitaji. Kwanza unaweza ukatamani kulima zao kubwa, mfano nyanya, kwa kiwango ambacho ni kikubwa zaidi, lakini ukaja ukakwama kulingana na ubora wa mbegu ambayo inatakikana iko juu. Lakini ukija hata kwenye pembejeo zingine, mfano mbolea, madawa, bado ukashindwa kufanya nini, ku afford vile vitu. Kwa ukakuta kwamba unachukua mbegu ambayo haina quality, ni mbegu ya chini yenye viwango vya chini. Kwa hiyo unalima bado hutoweza kufikia yale malengo ambayo wewe ulikuwa umetarajia kuweza kuyafanya. Mara nyingi tumeunda vikundi, mfano kama nipo nina kikundi cha wanaita vikoba. Kwa hiyo inapotokea kitu kama hicho, basi naingia katika kikundi, naomba mkopo na solve tatizo langu. Tuko takriban ya wanachama 18. Hawa wanachama tumekutana ili kuweza kusaidiana kwa lengo la kusaidiana. Kwa hiyo tumenunua, tunakaa kwa lengo la kununua hisa pamoja na jamii. Yaani tunachangishana, kuna kiwango ambacho tumejichangia. Mfano hisa moja inagharimu shilingi 5,000. Kwa hiyo ni uwezo wako kununua kwa kadri utakavyoweza. Zinaweza kuwa hisa 2, 3 hata 20, ni wewe tu. Na inapofikia kwamba unahitaji mkopo, basi kwa mujibu wa taratibu ambazo tumejipangia kwamba unakopa mara tatu ya kile ambacho wewe umekiweka. Let's say unahitaji 200,000. 200,000 ina maana kwamba kama una shilingi 70,000 unaweza kuweza kukopa kwenye kikundi na ukafanya rejesho lenye riba nafuu.
Mtazamaji, awali mwenyeji wetu Joshua alieleza kwamba anajihusisha na kilimo cha mboga mboga ikiwemo bamia, mchicha, biringanya na vingine vingi. Hapa sasa anaeleza kwa undani kuhusiana na zao la bamia, jinsi ambavyo linalimwa kuanzia hatua ya mwanzo mpaka linapofikia hatua ya kuvunwa na kupelekwa sokoni.
Bamia ni zao ambalo yani tangu kupandwa mpaka kuvuna linachukua ni mwezi mmoja na wiki mbili, yani siku 45 unaanza kuvuna endapo umelitunza vizuri, lakini siku 45 unaanza kuvuna. Sasa inategemea na aina ya mbegu ambayo umeichagua. Zipo mbegu ambazo watu wanavuna tu mashambani wanaleta, hiyo haitokupa result nzuri, na maanisha utavuna muda mfupi na kataishia hapo, kamekwisha. Lakini bamia ambayo umechukua mbegu bora kutoka dukani, zipo zile ambazo ni hybrid, lakini zipo ambazo ni PV, wanaziita PV, na zinapatikana kwenye gram tofauti katika makopo. Ukipanda hiyo unapata result nzuri kama ukihudumia vizuri. Kwa hiyo unaipanda kwanza, uhakikishe umepata mbegu bora, lakini pia umeandaa shamba lako ambalo una vipimo maalum, sio kupanda panda tunavyojisikia, hapana. Tutaenda kule utaona jinsi ambavyo nimepanda kule, kutoka shina hadi shina, lakini kutoka mstari hadi mstari, na kunakuwa na spacing kwa ajili ya hewa. Lakini pia unapokuwa umeshalipanda ile mbegu ukiweka ardhini, maana unachimba shimo, unaweka mbolea, inaweza kuwa ni samadi ya ng'ombe au ya kuku.
Unachanganya, kuna vijembe vya kuchanganyia, then unatia maji, pakisharoa vizuri, unaweka mbegu yako. Inakaa siku 2 3, inaota ile mbegu. Yani kama ni nzima na hujaifukia ndani sana, kwa sababu kuna kina aina size ambayo unatakiwa ufikie. Ukifukia sana nayo inafia ndani. Yani inaota alafu inakosa nguvu ya kuweza kuinua ule udongo, inafia ndani. Kwa ukifukia kwa kadri ambavyo umeelekezwa kiutaalamu zaidi, ni siku 2 3 inatoka. Kwa baada ya hapo, ndani ya kama wiki moja unaruhusiwa kuweka mbolea ya kukuzia. Alafu ikishafika hatua ya kuweka maua ambayo ni wiki 2 mpaka 2.5, kishaanza kuweka maua, unaweka mbolea ya kunenepesha ambayo ni NPK. Kwa baada hapo inajichanua kuja juu yenyewe na inaweza ikaachia mpaka matawi. Then unakuwa unafanya pruning, kwa sababu bamia inapokuwa bado size ya chini kabla hujaanza kuvuna inakuwa na majani mengi sana. Kwa unafanya pruning ili kufanya yale maua ambayo yametoka yapate hewa, pamoja na bamia ambazo zitakuwa zimetungwa zipate kunenepa, kupata mwanga. Unaona? Kwa baada hapo ndani ya siku 30 bamia zinakuwa ni kubwa. Kwa hiyo ile wiki ya mwisho, wiki 2 za mwisho ni bamia kuweza kuvunwa moja kwa moja. Kupanda mpaka kuvuna ni siku 45. Lakini kuanzia kuvuna mwanzoni mpaka unamaliza ni wewe sasa na huduma yako. Ukizembea kwenye huduma unaweza kuvuna mara 3, 4, 5 imekwisha. Lakini ukihudumia vizuri, manake uilinde na wadudu pamoja na ukungu, lakini maji napata na mbolea unaipa, unaweza ukavuna hata zaidi ya mara 10.
Naamini umeijua bamia, lakini mbali na zao la bamia, mkulima huyu pia anajihusisha na uzalishaji wa biringanya, na hapa anatupitisha katika hatua za uzalishaji wa zao hilo.
Biringanya unasia mbegu, ni tofauti na bamia kidogo. Unasia mbegu kwenye kitalu, yani wanaita nursery. Unatengeneza sehemu nzuri, unaicho sehemu unakichanganyia mbolea vile vile. Baada hapo unakimwagia maji, alafu unapiga mistari, yani usirushe kama kienyeji, hapana. Unapiga mistari na unaweka size ya mbegu ambazo zisongamane sana. Zikisongamana zitatoka vyembamba mno. Kwa hiyo zinakuwa unaweka ile mbegu kiasi kwamba zikiota, hata kama zikifikia hatua kwanza kupandikizwa kwenye mashimo, inakuwa bado ni nene, imenenepa. Ya, ukimwaga nyingi vinatoka vyembamba, uwezo ukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo ikishatoka hiyo ni ndani kama wiki 3 tangu kuota, wiki 3 miche inakuwa imefikia kiwango ambacho cha kuweza kupandikiza kwenye mashimo. Unakuwa umeshaandaa eneo lako, umepiga mashimo, umeweka mbolea, umechanganya vizuri, unatia maji, unahamishia miche mpaka kwenda kuzaa, yani mpaka inaanza kumwaga maua ni miezi 2. Yani tangu unahamisha kwenye kitalu unapeleka kwenye mashimo ambao umeandaa kwa ajili ya kuweza kupandikiza it's 2 months, siku 60. Inakwenda mpaka 65, sio mbaya. Lakini baada hapo kishamwaga maua, yale matunda yake yanachukua ni ndani ya wiki 2 unaweza kuvuna. Nyanya chungu unakuja biringanya, unaweza ukavuna mwaka mzima. Nitakuonesha mashine ambayo nimeng'oa jana juzi, ambayo nimekaa nayo zaidi ya mwaka. Kwa ni huduma yako. Yaani kuna nyanya chungu, kuna biringanya, afu kuna pilipili. Unaweza ukavuna mwaka.
Kipindi cha Kilimo Kwanza, mtazamaji, pia kilitupia jicho katika zao la mchicha, ambapo Joshua anaeleza kuhusu aina za mchicha ambao wanalima, utofauti wake, lakini pia hatua za ulimaji wa kila aina ya mchicha.
Mchicha kama mchicha lishe ambao sema lishe nadhani ni wa kuchuma afu unakula moja kwa moja. Unaandaa tuta, sisi tuite majaruba kama haya, sawa? Unaiandaa vizuri kama yale unavyoona. Unaandaa vizuri. Ukishamaliza unapiga reki, yani pasiwe na milima milima, kwa sababu punje ya mchicha ni ndogo sana. Kwa unaporusha zikapanda juu kwenye kakilima, maanake wakati wa kumwaga maji zitashuka chini, utakuta zimejikusanyia sehemu moja. Kwa hiyo huwa tunapiga reki, panakuwa smooth kabisa, ni kiasi kwamba mbegu pale pale ilipo ndipo itakapootea. Kwa hiyo tunamwaga ile mbegu. Kuna aina mbili. Kwanza unaweza kumwaga mbegu then ukaleta mbolea ya kuku, samadi ya kuku, ukarashia juu. Nitakuonesha pale jinsi tulivyofanya. Alafu unamwaga maji. Siku ya kwanza unaweza kumwaga asubuhi, jioni, asubuhi, jioni, 3 times, 3 days. Unakuta nani mbegu imeota. Baada hapo unaweza kumwaga mara moja kwa siku. Kama ni asubuhi, umechagua asubuhi, basi utamwaga kila asubuhi. Ikishakuwa kubwa kiasi fulani, yani kima hiki naweza kusema tangu kutoka chini, ambapo mpaka kufika hapa nadhani ni wiki moja na nusu.
Unaweza ukaweka mbolea ya kukuzia, inawezekana ni NPK au urea. Then baada ya hapo unaacha wiki moja au wiki moja na nusu, unaanza kuvuna. Inachukua siku 21 mpaka 24 unaweza kuvuna. Na unapovuna unang'oa moja kwa moja, hatukati. Ni tofauti kidogo na mchicha ambao unaitwa nguruma au wanaita mchicha bwasi. Huo mchicha unaona wewe, nimeuvuna zaidi ya mara 10, unauona huo kuelekea kule chini. Yaani unakata unachipua, unakata tena unachipua zaidi ya mara 10. Mpaka inafika hatua sasa unapotoka unatoa mbegu. Sasa ikifikia hatua kama ile, manake unaisha, ndio unaisha, kwa unaruhusiwa kung'oa ukapandikiza mwingine.
Mtazamaji wa Swahili wanasema kwamba kidole kimoja hakivunji chawa, na hili kipindi cha Kilimo Kwanza kinalidhihirisha hapa kupitia kwa Joshua, kwani yeye hafanyi kazi zake peke yake, bali anashirikiana na mwenzake ambaye anaitwa Mengi Gibson Kalimunda, ambaye amebobea katika eneo la maandalizi ya shamba, na hapa anatupitisha kwenye majukumu yake, changamoto, mafanikio pamoja na mtazamo wake kuhusiana na kilimo.
Nashirikiana na Mr. Joshua. Mimi ni mwandaaji hasa wa shamba. Kwa hiyo akihitaji kupanda mchicha, kwa lazima nihakikishe shamba liko sawa. Kitu cha kwanza lazima nihakikishe nimeandaa kama nilivyopewa maagizo kwamba nahitaji kiasi sehemu cha kupanda labda mchicha lishe au mchicha bwasi. Kwa lazima nihakikishe muda ambao nimepangiwa niandae shamba na kisha kwa ajili ya kupanda. Kitu cha kuzingatia, lazima nihakikishe kwamba mahali ambapo nahitajika mchicha upandwe panafaa. Lakini pia lazima niandae kwamba vifaa ambavyo vitatumika kwa ajili ya kupanda na kuandaa mahali hapo. Hatua ya kwanza, kwa kama sehemu ambapo tayari pashaandaliwa pashapandwa, hatua ya kwanza lazima nianze kupalilia ili kuondoa yale magugu kwa ajili baadaye tukishapanda tusije kuwa na kazi nyingine ya kung'olea nini magugu. Kwa lazima nihakikishe nimeyapalilia yale magugu, kisha ndo nilime sasa kwa ajili ya kuandaa ili baadaye tukishapanda mchicha baadaye hautakuwa na kazi tena ya kung'olea ule mchicha. Changamoto ni nyingi kama nilivyokuambia kwamba changamoto ikiwa kwamba naweza nikalima bila kupalilia kutoa yale magugu, baadaye itanipa tena kazi ya kung'olea. Ni changamoto ya pili ya kwanza. Ni changamoto nyingine, lazima nihakikishe mwili wangu uko nimevaa gambuti ili nisije nikajidhuru. Kwa lazima nihakikishe mimi mwenyewe niko vizuri kimwili kwa ajili ya kuandaa mazingira kwa ajili ya usalama wangu.
Mtazamaji, katika kilimo kuna matumizi ya mbolea, na mbolea za kemikali mara nyingi huwa zinamwathiri mkulima pamoja na mlaji wa mwisho wa mazao ya kilimo isipotumika vizuri. Sasa je, wakulima hawa wanatumia aina gani ya mbolea?
Mbolea ambayo mimi natumia zaidi hapa ni mbolea samadi ya kuku ambayo huwa naipata katika mabanda mbalimbali ya wafugaji. Kuna mwakara mmoja ambao huwa anasambaza hiyo mbolea, anaweza akaniletea viroba hata 200 nikakaa pale tukalipana kidogo kidogo mpaka tukamaliza. Lakini huwa natumia mpaka mbolea za kitaalamu za viwandani. Natumiaga mbolea ya urea, natumiaga mbolea ya NPK na DAP. Kwa inategemea na aina zao ambao wanaitumia. Mfano kama kwenye matembele haya huwa situmiagi mbolea ya kiatilifu chochote cha nani, mbolea ya viwandani yoyote ile. Natumia ni samadi ya kuku pamoja na hiyo michicha yetu tunayoiona. Yaani mboga ambayo inavunwa na kwenda kuliwa. Situmiagi mbolea yoyote ile ya viwandani. Natumia mbolea ya samadi ya kuku. Mbolea ya viwandani naitumia kwenye mazao kama nyanya, unaona kama hapo chini, nyanya, bamia, hii tena ile mwanzoni ile na pale ambapo kwenye hatua ya maua au imeshaka matunda tayari, unahitaji yanenepe, ndio natumia hizo mbolea. Unaona? Upatikanaji wake zinapatikana katika maduka pembejeo. Mara nyingi wanaenda Kariakoo au la, natumia maduka pembejeo yaliyoko Tegeta kule, ndio wanatumia sana wale. Madhara yapo, endapo sijawahi kupata binafsi madhara kama hayo, lakini yapo kama tulivyofundishwa na wataalamu wa kilimo. Yapo, lakini binafsi sijawahi kupatwa na madhara ya aina yoyote.
Wakulima wa mjini wamejitoa kinagaubaga kuitumia fursa hii ya kilimo, lakini bado kilimo hiki hakijawanufaisha vya kutosha, na ndio maana hapa wanatoa maoni yao ili kuboresha aina ya kilimo wanachokilima.
Wito wangu kwa vijana, kuna fursa nyingi.
Katika utafutaji wa maisha, wengi tumekimbilia kwenye habari za kuajiriwa ofisini, lakini kwenye kilimo kuna faida kubwa ikiwa unaweza ukajitoa kwa moyo. Kitu lazima uwe na nia. Kwa hiyo mimi hapa namshukuru Mungu niko vizuri, kwa sababu inanipatia kodi, inanipatia chakula, inanipatia mavazi na mahitaji ya kijamii. Kwa hiyo vijana ambao tunasubiri kuajiriwa, kufua ofisini, hebu tujikite kwenye kilimo, kinalipa ikiwa una nia ndani ya moyo wako. Lakini wito wangu kwa serikali, watuangalie sisi wakulima wadogo wadogo, ili tuweze kupata maeneo ya kuweza kujipatia vipato vyetu. Kwa shida kubwa ni maeneo ya kuweza kuendeleza mambo kama haya.
Kwa upande wa serikali, sababu tunajua kwamba serikali ya Tanzania ni serikali ambayo imejikita kwenye kilimo zaidi, na kama ni kilimo zaidi, kama kauli jinsi inavyojieleza, basi kisiishie kwenye nadharia tu, kwamba najua kwamba wataalamu wapo ambao wako trained, basi waletwe katika sehemu ambazo unakuta wakulima wanapatikana. Inawezekana mijini, kipo kilimo cha mijini, lakini vile vile kipo kilimo cha mikoani. Basi wataalamu wafike katika sehemu kama hizo ili kuweza kuwasaidia watu. Najua kabisa kwamba wapo watu ambao wanahitaji wataalamu lakini bado hawapati. Aidha kilimo chao wanafanyia sehemu ambazo ni mbali zaidi. Kwa hiyo ni gharama sana kwenda mpaka kumpata mtaalamu ili kuweza kufika. Kwa hiyo ni vizuri wakaweka katika position ambazo ni rahisi kuweza kufuatilia wale watu ambao wanafanya kilimo cha aina hiyo. Wengi wetu ambao tunalima kilimo kama hiki ni kilimo cha mazoea tu. Yaani unalima ili ule basi. Yaani huna malengo kwamba baadaye nifanye kazi, baadaye iweje. Wengi hawako hivyo. Ni kilimo ambacho ni cha kawaida kabisa kwamba ulime alafu ule then kuishi. Imeishia hapo. Kwa hatuna target baada ya hapo nifanye nini. Kwa hiyo naomba serikali tu iliangalie hilo. Lakini mbili, kwa upande wa pembejeo bado liko mikononi mwa serikali. Leo hii tukihitaji, hata zamani kidogo kipindi cha nyuma walikuwa wanakopesha hizi pembejeo, kwamba kuna kikundi pengine wanakopa pembejeo, wanakwenda wanapiga kazi then wanarejesha kwa riba au wanarejesha mkopo kama walivyokopa. Lakini leo ukiuliza kitu kama hicho hakipo. Wakati huo tunasema kwamba kilimo kwanza. Sasa kilimo kwanza na vitu kama hivyo havipo, ni adimu wakati mwingine. Mfano kama leo kiroba cha mbolea aina ya urea au NPK ni 130,000 mpaka 140,000 ukipata kiroba kimoja. Wakati mwaka mmoja nyuma au mwaka mmoja na nusu hivi tumenunua kiroba shilingi 50,000 mpaka 60,000. Kwa hiyo ime raise mara mbili mpaka mara tatu. Sasa mkulima wa kawaida hawezi akafodi kitu kama hicho. Kwa hiyo serikali iliangalia kwa kina sana. Kilimo ni moja ya mbinu za utafutaji, ni sekta ambayo inajitosheleza kabisa kiutafutaji na ambayo inaweza ikamuinua mtu kimaisha na ikamtoa. Ni wengi, tumeona mifano mingi watu wanafanya hivyo, lakini wengi wetu huwa tunajikita kwenye kilimo pale ambako tunakuwa tumefeli sehemu fulani ambayo tunatarajia kimaisha tunaweza tukainuka. Kwa hiyo tunafanya kama kilimo ni sehemu ya mwisho, ngoja nijaribishe na hapa. Hilo ni kosa. Kwa hiyo ni lazima tuichukulie kwamba kilimo ni sekta muhimu ambayo inaweza ikamtoa mtu yeyote yule. Hata mataifa ya huko nje, Marekani si wapi, bado sekta ya kilimo ni nyeti na watu wanaithamini, na sisi ni lazima tuithamini. Na tunapoingia tuseme kwamba tunaingia kwa sababu tumeshindwa sehemu huko kwingine, basi tunakuja kuijaribu kama sehemu ya mwisho ya kujaribisha maisha. Hapana. Ni sekta nyeti ambayo inatakiwa kila mmoja aitambue na aithamini. Kwa hiyo anapoingia aingie akijua anaingia katika sehemu sahihi kabisa ya kumtoa katika maisha.
Mtazamaji, ni kushukuru sana. Mpaka hapo tunafikia mwisho ama tunahitimisha kipindi cha Kilimo Kwanza kwa wiki ya leo, ambapo tumeangazia ukulima wa mboga mboga jijini Dar es Salaam. Na kushukuru sana kwa kuwa pamoja nami. Tuungane tena katika kipindi kingine. Kwa niaba ya wenzangu John Lweja ambaye ni mtozi ama producer wa kipindi hiki, Omar Juma OJ director wa kipindi hiki, mimi ni Scholastica Mazula. Unaweza pia kutupata kupitia YouTube channel zetu eDigital Kilimo Kwanza TV, na kama una maoni, maswali, wasiliana nami kupitia ukurasa wangu wa Instagram ambao ni scholastica_mazula ili tuweze kuyajenga zaidi kuhusiana na kilimo. Asante kwa leo, endelea kuwa nasi.